Ni ndoa kati ya President William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua bado inadhoofika, na sasa tuko karibu kufikia ukingo pale ambapo Rigathi Gachagua ameweza kupelekwa pale bungeni, na hivi sasa kwa wakati wote tunaongojea ile impeachment yake kuweza kusikia motion. Nchi nzima itaweza kusimama na kuweza kutazama na kusikiza mashtaka yale ambayo deputy president atakuwa anashtakiwa nayo ili kuweza kung'atuliwa katika uongozi wake wa naibu wa rais nchini Kenya. Lakini kuna viongozi wengi sana wamekuwa wakiegemea upande mmoja, wengine wakiegemea upande mwingine. Lakini mbunge wa kule Kiharu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro ameonekana kabisa kama mtetezi mkubwa wa Rigathi Gachagua na amekataa kabisa, huku akiwashtua wengi akikatana kabisa na story ya impeachment ya DP Rigathi Gachagua. Kwa hivi sasa mambo imeweza kuripuka na nataka uweze kusikiza tu kando na yale amekuwa akizungumza, tuweze kusikiza msimamo wake kwa ufupi.
Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia, we have been treated in this country for the last 1 month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama Deputy Rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya Deputy President. I want to ask all the mandarins on all the officers of this government, tafadhali, hata kama hamuheshimu Deputy President, hata kama mnaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the Deputy President. We are going to have another Deputy President in the Republic of Kenya. Na pengine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pengine ni nyinyi nyinyi tu mnatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali kuweni na heshima kidogo kwa ofisi ya Deputy President. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa, Wakenya wote wameona. Mimi ningekuomba vile tu umeombwa na viongozi wengine, wewe utulie tu, the same grace that you have been given ukae nayo. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe tulia, usijiulizie, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa Deputy Rais, mtakuwa wa Kenya na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart.
Huo ni msimamo wa Ndindi Nyoro ambaye ni mjumbe wa kule Kiharu. Na kwingineko ukiweza kuangalia kwamba Mlima Kenya umegawanyika kwa viwili, kuna ule West na East, kuna ule wa ambaye ni CS wa Interior Kithure Kindiki, na huo mwingine ukiegemewa ama ukifuatiliwa na Rigathi Gachagua ambaye ni deputy. Na tunaangalia tunaona ya kwamba deputy president akiweza kuimpeachiwa, in case akiimpeachiwa kulingana na mambo yanavyoendelea, ataweza ku lose umaarufu wake na kuweza kukosa kuingia tena katika ulingo wa kisiasa, pale ambapo akiweza kuimpeachiwa atakuwa mtu kama aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, na pia aliyekuwa gavana wa kule Kiambu Waititu, ambao kwa hivi sasa hawezi simama kiti chochote hata kile cha MCA kwa sababu ya ile impeachment ambayo iliweza kuharibia uongozi wao. Hiyo ni kama political suicide. So kwa hivi sasa hatujui kana kwamba Rigathi Gachagua ako sure kabisa anaenda kushinda, kwa sababu akiogojea na kuwa impeached mambo yatakuwa magumu sana upande wake, lakini akiweza kushinda itakuwa ni mileage kubwa sana. Utakuwa ni uongozi mkubwa sana. Atakuwa tu ni kama wakati ule deputy wa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye siku hizi ndiyo president, William Samoei Ruto Alivyokuwa anashinda kesi zozote kule katika kotini na mambo kama BBI, na ilimpatia ushawishi mkubwa sana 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 sana. Nikiegemea upande mwingine, ushawishi wa Kenya unaonekana ukielekea upande tofauti tofauti, na tumeona seneta wa kule Makueni pia akisema ya kwamba William Samoei Ruto pia anafaa kutoka ama kuimpeachiwa. Tumeona akipeleka ile censure motion kule katika seneti, na itaweza kuzungumziwa ikishapelekwa, imeshapelekwa. Amos Kingi ambaye ni kinara pale hawezi uzuia, lakini censure motion sio impeachment motion, ni kuzungumzia tu tabia za rais wetu. So sioni ikiwa na maugumu mengi sana, ni kama tu kushtaki mtu pahali kwa chief, ina maneno yanasikizwa na hiyo maneno inaweza kupotelea pale chini ya maji. Kwa Rais William Samoei Ruto, upande mwingine atakuwa na utetezi mkubwa pale Mlima Kenya akiweza kuimpeach Rigathi Gachagua na kuweza kukosa kurudisha mtu mmoja kutoka ule mlima. Hapo lazima aweze kujipanga. Kwa maoni yangu, basi itabaki ameegemea Raila Amolo Odinga kumzoea kura nyingi kule Nyanza na Western, na hiyo inaweza maybe compensate. Lakini usiweze kusahau ya kwamba Rigathi Gachagua wakiweza kushikana na mtu kama Kalonzo Musyoka, mambo pia yatakuwa mazito sana kwa William Samoei Ruto. Na ikikiumana, nikiweza kusema kwa ungumu ama kusisitiza, kikiumana Raila Amolo Odinga huko mbele aweze kujiondoa katika huu muungano wake na rais na kuweza kushika Kalonzo Musyoka ambaye pia atakuwa na Rigathi Gachagua, basi Rais William Samoei Ruto atakuwa taabani, na hiyo itakuwa ni daraja ya kuweza kutoka, labda aweze kuiba kura, lakini pia anaweza kuwa katika shida kubwa sana kuweka nchi yetu ya Kenya pahali pabaya. Kwa hivyo sasa ni kumaanisha William Samoei Ruto lazima aweze kucheza siasa zake kwa njia ya ustadi. Mlima Kenya wakitoa Rigathi Gachagua, kuna viongozi wawili watatu ambao wanaegemewa ya kwamba wanaweza ingizwa pale, mmoja akiwa ni Anne Waiguru ambaye anamaliza tamu yake ya pili ya ugavana, kumaanisha kuna nafasi nzuri sana, na tuko na Kithure Kindiki, wengi wakiweza kusema huyo ndio anaweza kuwa amewekewa macho pale ili kuweza kupatia wale Mount Kenya MP almost 44 ambao wanaegemea side yake shangwe pale. Na wengine wanaangalia kwa umbali wanasema Kimani Ichung'wah anaweza promotiwa kuwe pia deputy president. Lakini wacha tuangalie, mambo ni mengi kwa sababu siasa ni mchezo na tunaweza ona hizo siasa zinaweza enda katika mkondo ambao pia hatuwezi elewa. William Samoei Ruto anaweza amua Kithure Kindiki akuwe president na Ichung'wah akuwe cabinet secretary wa interior pale, naye Anne Waiguru pia 2027 anaweza tafutiwa pale kiti, watu washangae. So mambo ni mengi, muda ni mchache, wacha tuangalie till wakati ule. Lakini kwa hivi sasa Kenya, wana Kenya wameweza sasa kutupishwa mbao kidogo. Hakuna ambaye anayefikiria kuhusu mambo ambayo yanaendelea kwa kiundani, mambo ya Adani kwa mfano, mambo ya corruption ambazo zinaendelea nchini Kenya, mambo ya mauaji. Mimi naweza sema tu kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Haya tu ni maoni yangu, na kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please subscribe, like and share, ili ninapoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea zaidi yote ukabila, siasa wala dini. Asanteni sana, Mungu awabariki na mkono wakati mzuri. Bye bye.